Tuangazie mkoani Singida. Wazazi wa kiume wameaswa kushiriki katika malezi ili kuandaa watoto wa kike kuwa bora katika kuelekea siku ya wanawake duniani, ambapo akina baba wameaswa kuwaruhusu akina mama kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiroho na kijamii. Akizungumza na Upendo TV, katibu wa chama cha walimu mkoa wa Singida Susan Shesha, ambaye pia amekuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya maombi ya dunia yanayoongozwa na idara ya wanawake KKKT katika kanisa kuu la Uaskofu Usharika wa Emmanuel lililopo mkoani Singida, Susan amesema wakina mama wanalo jukumu kubwa la kuwalea watoto wa kike ili kuwaandaa kuwa wakina mama bora kwenye kanisa la leo na kesho.
Ili kina mama waweze kuendelea mbele, ni lazima wakubali kuwa pamoja, lakini pia nimewaasa pale kina baba waruhusu kina mama waweze kujumuika na mama wenzao katika kuinua usharika, hasa katika vikundi mbalimbali, watoto Sunday school, pamoja na kuimarishana wao kwa wao na kujengeana uwezo, mambo ya ujasiriamali na mambo mengine mengi. Kina mama sisi ndo tunaoandaa kina mama bora wa kesho. Kwa hiyo ni lazima mabinti wetu tuendelee kuwashape tangu wakiwa Sunday school, wakishamaliza kipaimara, hasa wakishakuwa ni washarika, tuendelee kuwajengea uwezo na kuwapa mafunzo mema ambayo watakuja kuwa mama bora wa kesho.
Akisoma risala, katibu wa malezi ya wanawake KKKT jimbo la Uaskofu Singida, Joani Thashou, ametaja mambo yaliyotekelezwa na idara hiyo kwa mwaka wa 2021 2022.
Kipindi cha mwaka 2021 2022 malezi ya wanawake tulifanyikiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kufanya udiakonia kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wastaafu, wanawake ndani ya usharika na ndani ya diocese. Mbili, kufanya semina ya wanawake, kongamano la watoto, ziara ya mafunzo kijiji cha Nyuki Kisaki. Tatu, kushona kanzu, kudalizi mashuka na kudalizi vitambaa.
Kwa upande wake, chaplain wa kanisa kuu la Uaskofu Usharika wa Emmanuel Mchungaji Felix Kibiriti amesema katika wiki hiyo ya maombi wakina mama wamekuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo kuwatembelea akina mama waliopo katika gereza kuu la mkoa wa Singida, huku mhubiri wa siku hii ya wanawake mzee wa kanisa mteule mtaa wa stendi mpya Edina Bryson akisema kuwa Mungu anawaza mema juu ya wanadamu.
Tuliwakumbuka wapendwa wetu ambao wanaishi katika mazingira hayo magumu. Tulijitahidi, tulipeleka zawadi kama godoro 50 hivi, lakini pia nguo, sabuni, mafuta na mahitaji mengine madogo madogo. Tunashukuru kwamba uongozi wa gereza pamoja na wafungwa na mahabusu walipokea hizo zawadi kwa moyo wa shukurani. Kwa kweli kwa jana nilivyoona yale maandalizi yao, walivyofanya michango yao, walivyokusanya vitu vyao, walivyokuwa na kabidhi ile zawadi kwa mkuu wa gereza, hakika nikaona hili ni jeshi kubwa, wanafanya mambo makubwa, na hata jinsi walivyoendesha ibada na kutoa ushirikishwaji wa watu wengine, kwa kweli nimeona ni jeshi kubwa, wana moyo wa kulitumikia kanisa, wanapenda kanisa, wanaipenda jamii yao. Kwa kweli nakiri kwamba wanawake ni jeshi kubwa kama Biblia inavyosema.
Tafakari neno la kusema ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Je, wewe kama kanisa unamwazia nini Mungu wako? Kanisa kama kanisa tunawaziana nini juu ya maisha yetu? Nikafurahi siku ya jana nilipoona jeshi kubwa lililopewa heshima na Mungu likasimama kwenye nafasi, Mungu akajitwalia utukufu kwa ajili ya utumishi wao jana. Ingelikuwa jeshi limesimama siku zote, kanisa lingestawi. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kama siku ya jana tuliyofanya. Wanaowalisha wa nyumbani mwao ni kina mama.
Mtazamaji wetu, tupate mapumziko mafupi, kisha Rose Pallangyo atakujia kwa habari za kimataifa.